جزاه الله مولانا عنا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله وسلم وبارك وعظم ومجد عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحزبه وأمته، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم لقائه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه، فإن في طاعته وتقواه صلاح الدنيا والدين. Ndugu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika siku ya leo ya Ijumaa, ikawa sio tu kufika, lakini akatuwezesha kuja msikitini. Tunamuomba atutakabalie ibada tutakayoifanya pamoja na dua zitakazoombwa. Kadhalika namuombea rehma na amani kwa wingi sana bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, natamani nieleze mambo mawili, lakini muda hautoshi kuyaeleza yote, na yote ni muhimu. Nilipokuwa nakuja njiani karibu ya kufika msikitini, ndipo nilipotamani kuyasema haya mawili. Wakati nimeshuka kwenye gari natembea, nikija hapa najiuliza lipi nilipe nafasi ya kwanza na lipi niliwache. Sasa nayataja yote. La kwanza, ma maana sirri fil islami wa ma huwa mawqifuhu fi mujtamaati lislamia. Nilitaka nieleze leo nini maana ya siri. Siri ni kitu gani na siri ina nafasi gani kwenye maisha yetu? Siri ndiyo nini? Siri anakuwa nayo nani? Siri inakaa wapi? Na siri ina nafasi ipi kwenye dini? Ilikuwa fikra yangu ni hiyo. Lakini munasaba wa siku ya leo bil isharati waramz, nilikuwa na jambo jingine nimetamani kulisema. Al-imanu sahihu lilmuslimi haula miladi Isa alayhi salatu wassalam. Leo pia kwa sababu ya kuashiriwa na yanayofanyika leo, nilitamani kueleza imani sahihi ya Muislamu kuhusu Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Hawa mitume wa Mungu wameletwa kwetu ili watuongoze kufika salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume walipofika duniani, sie tulioijiwa na mitume tukatofautiana namna ya kuwaamini. Imani za wanadamu juu ya mitume wa Mungu ni mukhtalif, hatuamini sawa. Na mmoja kati ya mitume tuliotofautiana namna ya kumwamini ni huyu Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Sisi Waislamu tuna imani yetu sahihi kwetu sisi, imani iliyofundishwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Isa, imani tuliyosomeshwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima tuamini hivyo, lazima twende hivyo, na lazima tutangaze hivyo. Na kutangaza imani yetu sahihi juu ya Nabiullahi Isa haiwi tumetukana au labda kukashifu imani ya wenzetu. Wanaoamini vengine wacha waamini, tutakutana pamoja mkunazini, tutakutana fi sidratil muntaha, wallahu sayunabbiuna ma kunna nakhtalifu fihi. Tukifika kwenye mkunazi wa ukomo, yani yauma almahshari, sote tuko mbele ya Mungu. Mungu anawajua walioamini sawa na walioamini sivyo, halafu mwenyewe atatoa hukumu yake. Sasa natamani kueleza habari za siri, natamani kumueleza Isa, Muislamu aishi na imani gani juu ya Isa. Hizi ndio fikra zangu mbili ambazo zinaziwiliwa na wakati kuzieleza zote kwa pamoja. Walakin Airuni adhanakum ayuha alikhwa, nataka mniazime masikio, na hasa mniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwani. Masikio ya vichwani haya anaweza kuwa nayo mtu masikio ya kichwani na akawa hasikii. Wengi tu wana masikio lakini hawasikii. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya msahafu. Katika sura namba 7 inaitwa Suratul A'raf. Allahu yakulu walakad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins limadha lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Mwenyezi Mungu anatuambia motoni wataingia makundi ya watu na majini wengi. Watu na majini wengi Allah amewaacha wakaingie motoni. Sababu wana nyoyo lakini hawazingatii mambo kwa nyoyo, wana masikio lakini hawasikii kwa masikio yao, na wana macho lakini hawaoni kwa macho yao. Allah anasema hao ni kama wanyama, bali wao ndio wabaya zaidi kuliko wanyama. Kwa hiyo ndugu mabwana, masikio haya ya juu mara nyingine hayana maana sana. Linalohitajika ni sikio la ndani, utege moyo. Litakuna anta hadhir ma'a kalbika wal jasad, unakuwepo mahali wewe na mwili. Naacha habari za siri, tutakutana siku nyingine Mungu akituwafikisha kuelezana mambo ya siri. Hebu tumueleze Isa kidogo insha Allahu taala. Ayuha alahibba, Isa ibn Maryam rasulun min ulil azmi al-khamsi min ar-rusuli. Nabiullah Isa ni mmoja kati ya mitume watano wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wako wengi, 124,000 ndio hisabu ya mitume kama alivyoeleza katika Sahihu al-Bukhari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha kuna mitume 313 kati ya hawa 124,000. 313 wanaitwa mursaluna. Hawa ni mursalun. Sasa kuna ambiyau na kuna mursaluna. Na kanuni ya usuli tarikhi na usuli tafsiri ni kwamba kila mtume akiitwa rasulu huyo vile vile ni nabii, wala yanakisu amri. Sio kila nabii anakuwa rasuli. Mursalina ni 313 tu, waliobaki wengine ni ambia. Na wacha hapo, katika hawa 313 mursaluna wako 25 waliotajwa kwenye Qur'an al-Karim. Msahafu umewataja mitume 25. Na katika hao kuna watano ndio mabosi, ndio mitume wakubwa, wanaitwa ulul azmi al-khamsi min ar-rusuli, ambao wa kwanza ni Nuhu alayhi salatu wassalam, wa pili ni Ibrahim, wa tatu ni Musa, wa nne ni Isa, na mtume wa tano na ndio rais wao na bosi wao na mkubwa wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa raisul anbiya. Turudi kwa Nabiullahi Isa. Nabiullahi Isa ni muujiza kwa imani ya Kiislamu. Isa anaitwa Ruhullah, Rasulullah, Kalimatullah, alqaha ila Maryama wa Abdullah. Ukiulizwa Muislamu Isa ni nani, useme Isa ni mja wa Mungu, Abdullah, mja wa Allah. Mja wa Mungu ndo nini sasa? Ukisikia we ni mja wa Mungu, maana yake ni mtumwa. Wewe ni mtumwa uliyewekwa kumtumikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Isa ni mtume, ni mja, ni mtumishi wa Allah. Isa ni roho wa Mungu, Ruhullah, ni roho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isa anaitwa Kalimatullah, ni neno la Mungu. Nabiullahi Isa ni neno la Mungu. Mara nyingine utaona kama tunataka kuwafikiana na Wakristo kidogo, na wao hufika wakasema Isa ni neno la Mungu, na sisi Waislamu imani safi kabisa, Nabiullahi Isa ni neno la Mungu, Kalimatullah kwa lugha ya Qur'ani. Pia huyu Nabiullahi Isa ni Rasulullah, ni mtume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimtuma kwa Bani Israili. Isa amepatikana vipi? Wujuduhu min al-adami.
Nabiullah Isa amepatikana tofauti na wanavyopatikana binadamu wote duniani. Sisi na Nabii Isa kupatikana kwetu tofauti kabisa, kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwenye vitabu vyote, na kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Isa ni tofauti na watu wote. Mwenyezi Mungu alifanya hivi, alipotaka kuumba kitu kinaitwa mtu, alimleta mtu pakiwa hakuna baba wala mama. Aujadallahu basharan laisa hunaka abun wala ummu. Alimleta mtu ambapo mtu huyo kulikuwa hakuna baba wala mama, akaletwa Adam alayhi salatu wassalam. Lengo la Mungu ni kuwaonyesha viumbe, liya'lama albashariya biasriha ala anna Allah laisa muftakiran li shay'in indama yuridu amra. Lengo la Mungu ni kuwaelezeni hivi, Mungu hahitaji malighafi. Anapotaka kuleta kitu sio lazima kiwepo kingine ndiyo hichi kingine kitokee. Mungu sio hivyo. Mungu analeta kitu hata kama malighafi ya kukileta hakipo. Malighafi ya kupatikana mwanadamu inabidi awepo baba, awepo na mama, ndiyo apatikane mtu. Aliletwa Adam, hakuna baba wala hakuna mama, na Mungu akamleta mtu. Thumma Mwenyezi Mungu amemleta mtu kukiwa kuna baba tu, hakuna mama, akamleta Hawa alaiha min Allahi ridha. Mama Hawa akaletwa, yuko mwanamume tu na wala mwanamke hakuna. Adam ndiyo malighafi ya kupatikana Hawa. Kulikuwa hakuna mwanamke ambaye alishirikiana na Adamu, ndiyo akapatikana Hawa. Kapatikana na wakati mama hamna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akamleta mwanadamu ambapo kuna mwanamke tu na wala hakuna mwanamume. Hapa alimleta Isa bin Maryam. Isa ameletwa, hakuna baba, kuna mwanamke tu, ndiye njia ya kupatikana Isa ibn Maryam. Na baadaye sasa akafanya kawaida kubwa ya kumleta mtu kukiwa na baba, kukiwa na mama, na huyo mtu ndiyo mimi na wewe. Mie na wewe tumeletwa, kuna malighafi mbili. Qala Allahu Ta'ala, falyanzuri al-insanu mimma khuliqa. Khuliqa min madha? Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Si tumeumbwa kwa kuwepo baba na kuwepo na mama. Mungu ametimiza hali nne. Amemleta mtu hakuna baba wala mama, akamleta Adam. Amemleta mtu kuna baba tu hakuna mama, akamleta Hawa. Amemleta mtu kuna baba na mama, ndio mimi na wewe. Akamleta mtu hakuna baba, kuna mwanamke tu. Ndivyo alivyokuja Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ayuha al-ikhwa, Nabiullah Isa amezaliwa na mwanamke anaitwa Maryam. Maryam bintu Imrana, Maryam bintu Imran, Imran bin Mathani, Mathani bin Fakhshilu, Fakhshilu bin Yahudha, Yahudha bin Lawi, hakadha mpaka unamkuta Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Maryam amezaliwa na baba anaitwa Imrani. Yule Imrani ndiyo babu wa Nabiullah Isa ambaye kamzalia mama yake. Imrani bin Mathan alikuwa ni mtumishi wa Masjid al-Aqsa kule Palestina, asimatul mamlakati Sulaimania. Msikiti wa Aqsa, mshika funguo na muhudumu ni babu yake Maryam binti Imrani. Mzee Imrani bin Mathani alikuwa naye mke anaitwa Hannatu bintu Faqudi. Hanna bintu Faqudi ndiyo mama mzazi aliyemzaa Maryam, Maryamu aliyemzaa Isa. Hanna bintu Faqudi na Imran bin Mathan ndiyo wazazi wake na Maryam. Sitaki kuishi sana kwa Maryam. Maryam alizaliwa kwa muujiza, muujiza mkubwa. Mimba yake ilichukua muda mfupi kuliko watoto wa kawaida. Maryam alianza kuzungumza akiwa tumboni, anatoa tasbihi na watu waliokuwa nje wanasikia. Baba yake mzazi Maryam, mzee Imran, alifariki dunia wakati Maryam hajazaliwa. Maryam amezaliwa, mzee Imran bin Mathan amekwisha kwenda katika rahmat rabbihi. Akazaliwa akiwa yatimatul abi.
Baada fataratin yasira, baada ya kuzaliwa kwa muda mfupi, na mama yake mzazi Hannatu binti Fakudi naye alifariki dunia, akabaki Maryam yatimatul abawaini, hana baba na wala hana mama. Lakini kwa kuwa ni mtoto mwema, ni mtoto mwenye karama, famili yote na ukoo wote mzima, kila mmoja akawa anatamani apewe jukumu la kumlea Maryam, anataka mlezi awe yeye. Tabu kidogo, lakini baadaye palifanyika uchaguzi, ilipigwa kura, ilibidi ufanyike uchaguzi nani amlee Maryam. Na uchaguzi huo ndio uchaguzi peke yake, ukichanganya na uchaguzi wa Yunus kutiwa kwenye bahari uliotajwa kwenye Qur'ani Karim. Allah anatuambia hunalika, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yahtasimun. Alhasil, palifanyika uchaguzi ni nani ambaye atakuwa na haki ya kumlea Maryam. Maryam akalelewa na mtu anaitwa Zakaria. Allah anasema fakafalaha Zakaria. Zakaria ndio akamlea Maryam. Na Zakaria alikuwa naye mke. Mkewe Zakaria anaitwa Ishau bintu Fakudi, ambaye Wakristo wanamwita Elizabeti. Ishau bintu Fakudi ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja na Hanna bintu Fakudi, yaani bibi yake na Nabiullahi Isa, na huyu Ishau bintu Fakudi, hawa ni ndugu, ni ndugu. Kwa hivyo Zakaria ambaye ana mke, huyu mke ni mama yake mdogo na huyu Maryam. Hawa walipata jukumu la kumlea Maryam na walimlea Maryam. Zakaria amemlea Maryam, amemjengea kigorofa juu ya nyumba kinaitwa mihrab, ambacho akiingia anafunga mlango, haruhusiwi mtu yoyote kuingia ndani ya kijumba hicho. Na hayo ndo malezi ya watoto wa kike. Waislamu, mtoto wa kike alindwe sana. Mtoto wa kike sio kama mtoto wa kiume. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamme sio kama mwanamke. Namna unavyomuachia achia uhuru mtoto wa kiume, usijaribu hivyo kwa mtoto wa kike. Na ukijaribu, siku moja utakuja kulia mahali ambapo hakuna mtu atakayekufuta hayo machozi, utakuwa umeshachelewa. Mzee Zakaria anamfungia Maryam. Famujizatun haditha, Allah anatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, kila Zakaria akienda kumpelekea Maryam chakula, anakuta chakula kingine kipo ambacho hakupeleka yeye, na milango alifunga, haingii mtu yoyote isipokuwa yeye, na chakula kimo na hakukipeleka. Taratibu ya malezi, ukimuona binti yako anacho kitu ambacho hukumpa, usiridhike bwana, lazima uhoji, lazima ufuatilie alipokitoa. Zakaria akimwambia Maryam, anna laki hadha, Maryam, umepata wapi chakula hiki? Mimi sikuleta chakula cha namna hii, mbona imekuwa hivi? Qalat huwa min aina? Huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Baba, chakula unachokiona kaleta Mungu, hichi kimetoka kwa Mungu moja kwa moja, nimeletewa na Mungu. Anampa mtu chakula na riziki bila ya kutazama alichokifanya, na mimi nimepata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malezi yamekwenda hivyo, mmefika mahala, na siku sio nyingi, kwa sababu kuna khilafu baina ya ukuaji wa Maryam. Wako ulama wanatuambia Maryam alikuwa anakuwa siku moja sawa na anavyokuwa mtoto wa kawaida kwa mwaka mmoja. Yaani Maryam siku yake moja sawa sawa na mwanao ana mwaka mmoja. Kwa hiyo Maryam wa miaka 10 wa siku 10 ni sawa na binti yako wa miaka 10, ikiwa tunaelewana vizuri. Yaani Mariamu aliye na siku moja sawa sawa na binti yako ambaye kashakaa kwenye hii dunia miaka 10. Yalipita yenye kupita. Lakini siku moja alitokewa na malaika Jibril alayhi salatu wassalam akiwa kajifungia huko. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko alipojifungia Maryam, anasemaje Allah? Fatamathala laha basharan sawiya, akamtokezea mtu kamili aliyekamilika, ni mwanadamu. Maryam akamwambia mgeni wake, akamwambiaje? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, Mimi najilinda kwa Mungu na wewe kama ni mtu wa kheri mcha Mungu, bora uondoke mahala hapa. Jibrili akamwambia, innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakia. Sikiliza mama, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa na Mola wako hapa nije nikupe mtoto mwema kabisa, nimekuja kukupa mtoto. Ya subhanallah, malaika kaja na sura ya kiume. Huyu Mariam ni msichana. Hebu piga picha ukikutana na msichana leo hapo barabarani, umwambie sikiliza binti, mimi nataka nikupe mtoto mzuri kabisa. Leo mimi nakusudia nikupe mtoto. Sasa maneno gani haya? Yaani tunapeanaje huyu mtoto kwani? Akamwambia anna yakunu li ghulam walam yamsasni basharun walam aku baghia, mimi nitampataje mtoto? Mimi sijawahi kuguswa na mwanamume, wala mimi sio mwanamke malaya, mimi napataje mtoto? Mimi sina mume na wala sio mzinifu. Akaambiwa naam. Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun wa kad khalaqtuki min qablu wa lam taku shay'a. Hilo limeshahukumiwa. Hata kama hujaguswa na mwanamume na wewe sio mwanamke kahaba, Mungu anasema hata wewe mwenyewe alikuumba wakati wa nyuma na hukuwa chochote. Na hili jambo limeshahukumiwa, wakana amran makdhiya, ni jambo tayari limehukumiwa mama, huwezi kukwepa. Ikrau tarikh, fataalau ila maidani tarikhi ya ikhwa. Fanafakha Jibrilu bikami dir'i Maryama, Jibrili alayhi salam akapuliza, akatoa upepo kinywani, akapuliza ule upepo ukenda ukaingia kwenye kola la kanzu alovaa Maryam. Upepo ule ukenda mpaka sehemu ya siri ya Maryam, upepo ukenda kuingia. Fahamalat bi Isa, upepo ule ndio mimba ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, na ndio kisa akaitwa nani? Ruhullah. Ruhullah. Jibrili alipuliza upepo tu ukenda ukaingia kwenye tumbo la Maryam, na ndio ikawa mimba ya Maryam. Na ndio nilisema Isa na sisi tofauti. Mimba ya Isa ni upepo kutoka kinywani kwa Jibril, mimba yetu sisi ni manii kutoka kwa baba zetu. Sisi na Nabii Isa ni watu tofauti. Nabii Isa ameshaingia tumboni tayari, mimba inakuwa. Sitaki maelezo ya katikati hapa kwa maslahi ya muda, lakini Nabiullahi Isa alizaliwa. Alizaliwa mahala panaitwa Baitu Lahmi. Wakristo wanapaita Bethlehemu. Bethlehemu ndio Baitu Lahmi, na pameitwa Baitu Lahmi kwa sababu anapozaliwa Nabii Isa kulikuwa hakuna daktari, hakuna mkunga, hakuna nesi wa kumpokea Isa kutoka tumboni kwa mama yake. Alipotoka tumboni alianguka kwenye ardhi. Ile ardhi ndio ilobeba nyama ya Isa, pakaitwa Baitu Lahmi, yani nyumba ya nyama. Amezaliwa Isa, walhamdulillah. Alipozaliwa imebidi Maryam anataka kurudi naye nyumbani. Kwanza huko alikomzaa huko ulimshika uchungu nje na nyumbani kwao. Allah ametuambia fajaaha almakhadhu ila jidh'i nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Uchungu ulimchukua mama Maryam ukampeleka mpaka kwenye shina la mtende, uchungu mkubwa wa kuzaa mtoto. Akalalama, afadhali ningekufa kabla ya hali hii na nikawa ni mtu niliyokwisha sahauliwa. Fanadaha min tahtiha alla tahzani kad ja'ala rabbuki tahtaki saria. Likatoka tangazo fi mamlakati al-ulya, Maryamu usihuzunike, Mola wako kashakutengenezea kijimto cha maji kinapita, na hapa ni chini ya mtende. Ndugu Waislamu, Nabiullahi Isa amezaliwa chini ya mtende na Allah akaweka kijimto cha maji, na ule mtende ulishakufa siku nyingi, ulishakauka. Mungu akamwambia Maryam, wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusakitu alayka rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina. Maryam, sikiliza, tikisa gogo la mtende, halafu zitaanguka tende mbivu. Mtende ulishakufa siku nyingi, alipoushika ule mtende ukarudi kuwa hai, ukarudi kuwa mbichi, una tende mbivu kule juu, tende zinaanguka chini, mzuri mno. Allah amemwambia kula tende, halafu unywe na maji ya mto huu, utulize macho upate kuona kiumbe utakayemzaa. Peke yake uko kwenye mitende. Sasa baada ya kumzaa anapata mashaka, nitarudi na mtoto nyumbani, nitaulizwa Nimempataje huyu mtoto? Taib, akaambiwa na Allah, imma tarayinna min albashari ahada fakuli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Ukimbeba mwanao watu watakuuliza. Ukimuona mtu yoyote akakuuliza umempata wapi huyu mtoto, mwambie hivi, mimi nimeweka nadhiri leo kwa Mungu kufunga, kwa hivyo leo mimi sitaongea na mtu yoyote. Akambeba mwanawe na maelekezo hayo ya Allah. Alipofika kwa watu, watu wakafanya kama Mungu alivyosema. Qalu ya Maryam anna laki ghulam ya ukhta Harun ma kana abuka mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Umempata wapi huyo mtoto? Baba yako alikuwa mtu mwema, Mzee Imran bin Mathan. Mama yako alikuwa ni wali wa Mwenyezi Mungu, Hannatu binti Faqud. Unakuja na mtoto bila baba. Fa asharat ilai, Maryam akaashiria kwa mwanawe mgongoni kambeba. Kama mna maswali mtamuuliza huyu. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, unatuambia tuongee na mtoto mdogo kabisa kama hivi, ndiyo maneno gani haya? Fi dhalika au fi tilka nizaa. Qala Isa ibn Maryam inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayhi yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Hapa ndiyo Mungu anasema dhalika Isa ibn Maryam, Isa ndiyo huyo alisema ana Abdullah, mimi ni mja wa Mungu, mimi nilozaliwa leo ni mja wa Mungu. Mwenyezi Mungu amenipa kitabu kinaitwa Injili, na amenifanya mtume, na amenifanya ni mtu niliyobarikiwa mahala popote nitakapokuwa, na hakunifanya kuwa mtu mjeuri na mwenye kumuasi yeye, na ameniamrisha niswali na nitoe zaka na nimtendee wema mama yangu. Na mimi nina amani siku ya leo nilipozaliwa, nina amani siku nitakayokufa, na nina amani siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Hapa ndiyo Mungu akasema dhalika Isa ibnu Maryam. Maryam kazaliwa, Isa kazaliwa hivyo, na hiyo ndo imani yetu juu ya kuzaliwa Isa, na wala sio tarehe 25 mwezi wa 12 kama leo. Imani yetu haikubali hayo maneno. Imani ya Muislamu haitaki kwamba Isa kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 kama leo. Si tumehadithiwa alivyozaliwa, na alivyozaliwa tumehadithiwa na aliyemuumba mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuzaliwa imekuwaje? Ndiyo khutba yangu ya pili. Lakad ulida Nabiyullah Isa kama dhakartu lakum anifa. Nabiyullah Isa kashazaliwa. Yako mambo uyajue Muislamu. Nabiyullah Isa anapozaliwa duniani kwa imani ya Kiislamu kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Ukristo. Ule muda Nabiullahi Isa anazaliwa hapa kwenye dunia halikuweko jambo liitwalo Ukristo. Ndiyo imani yetu. Na tukisema hivi hatujamkashifu mtu, kwa sababu kila mmoja aamini anavyoamini. Imani yetu sisi kwa mujibu wa maandiko yetu sahihi, Isa anazaliwa Ukristo duniani haupo. Hadha huwa al-imanu sahihi. Tunayoyajua Nabiullahi Isa kwa muda aloishi hapa duniani hakuwahi kuoa. Isa hakuwa na mke, na mpaka kafa hana mke. Sio tu kuwa hana mke, toka kazaliwa mpaka kafa hajawahi kukutana kimwili na mwanamke yoyote kabisa. Nabiullah Isa alayhi salam hakuwahi kujenga. Hakuna pahali popote utakapoambiwa hapa ndo ilikuwa nyumba alojenga Isa hapa duniani. Isa hakujenga wala hakuoa. Kila mahala kulikuwa ni kwake. Leo utamsikia yuko kwenye milima anaongea na Bani Israeli. Leo yuko chini ya mizaituni, kesho yupo kwenye kijito cha maji, kila mahala yupo. Na tarehe inatuambia baadhi ya wakati alikuwa anaonekana sehemu tofauti kwa wakati mmoja. Yani muda huu yuko hapa Mtoro, muda huu anasikiwa yuko Magomeni anaongea na watu. Nabiullah Isa alikuwa wakati mmoja yuko Kilwa, wakati mmoja anaongea pote, na anaitwa Almasihu.
Almasihu Isa ibn Maryam. Wataalamu wa dini wanajua Masihi maana yake ni yule anayeweza kutembea ulimwengu mzima kwa muda mfupi. Na Masihi wako wawili tu, Masihi Isa ibn Maryam na Masihi Dajjali siku ya Kiyama. Kwa nini aliyaweza haya? Allah anatuambia sehemu chungu nzima kwenye Qur'ani, wa ayyadnahu biruhil qudus, tulimtia nguvu Isa kwa Ruhul Qudus. Ayuha ikhwani, Ruhul Qudus mnamjua ni Jibril. Jibrili ndiye aliyeletwa kumtia nguvu Isa. Kana yasiru maa Isa haithu sara, popote utakapomuona Isa na Jibrili yupo, alikitembelea popote alipo. Hakadha al-amru. Akafanya kazi ya dawa, akawaita watu katika dini. Sina haja ya kueleza miujiza yake, ni mingi sana ambayo aliifanya. Aliwafufua waliokufa, aliwaponyesha vipofu wakaona, aliwaponyesha wagonjwa wenye maradhi ya kansa ya ngozi. Kansa ya ngozi ndio wanaita mbalanga, albaras awil wadhahu. Ukiwa na kansa ya ngozi, Nabiullah Isa akikushika kansa ya ngozi inakwisha. Nabiullah ameponyesha vipofu, hiyo ni muujiza yake. Siku moja Bani Israil wakatengeneza mpango wa kumuua. Wakaungana makabila karibu 40 ya Bani Israil, lengo ni kumuua Isa. Siku hiyo Isa yuko Jerusalem juu ya kijumba anatoa dawa. Wakenda watu kundi, wakamtuma mtu mmoja anaitwa Twaitwanus. Arsalu Twaitwanus, wakamtuma Twaitwanusi, wakampa upanga ili apande juu ende akamuue Nabiullahi Isa. Wale alikuwa anaongea nao Isa walipoona umati chini wakashuka, wakamwacha Isa peke yake kigorofani. Twaitwanusi anapanda juu na upanga. Wakati anakwenda juu kumuua Isa, Allah akafanya mambo mawili makubwa. La kwanza, akaichukua sura ya Nabiullahi Isa akamvisha Twaitwanusi. Twaitwanusi akawa aonekana shaklian ndio Isa mwenyewe. La pili, Mungu akamwambia Isa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila mata ila yaumi alqiyama. Isa, sikiliza, mimi nakushika na nakunyenyua kwangu, yani arfauka ila hadharati, na kunyenyua kuja kwangu mbinguni. Isa anaambiwa na kunyenyua kuja kwangu, na aliyenyuliwa mbinguni na hadi leo yuko mbinguni. Na nitawafanya waliokufuata wewe watakuwa juu ya waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Isa akachukuliwa anapelekwa mbinguni. Na mabwana, mpaka hivi ninavyoongea hapa, Nabiullah Isa yuko mbinguni, atashuka wakati ukaribia Kiyama. Twaitwanusi anamtafuta Isa, Isa hayumo, kashakwenda mbinguni tayari. Inabidi Twaitwanusi anashuka chini kuja kutoa habari kwamba Isa nimemkosa. Walipomuona anashuka wakamuona ni Isa, maana Twaitwanusi sasa ana sura ya Isa. Anashuka kutoa, wakaambiana anakuja Isa, anamkimbia Twaitwanusi, shikeni panga zenu vizuri. Akashuka Twaitwanusi. Alipofika hawakumuuliza ila kwa upanga, wakamuua ndugu yao Twaitwanusi, wakasema tushamuua Isa tayari. Lakini ukaja ugomvi, wakasema in kuntum kataltum Twaitwanusa fa aina Isa, ikiwa mlomuua ni Twaitwanusi, Isa yuko wapi? Tulipokuja Isa alikuwepo, yuko wapi? Wengine wakasema kama huyu ni Isa, Twaitwanusi yuko wapi? Ukazuka ugomvi mkubwa, waliuana watu hawana hisabu siku hiyo. Baadaye ndo yale maneno ya Mwenyezi Mungu, wa kaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Tashbihi inotajwa hapa ni sura ya Isa kuhamishiwa Twaitwanusi. Hawakumuua kabisa, wama qataluhu yakina, hawakumuua kabisa, alipelekwa zake mbinguni. Baada ya hayo wakagawika mafungu manne. Ikhtalafu watahazabu ahzaba, wakatoka mafungu manne. Haya makundi yanazaliwa Isa kashakuwa mbinguni. Nukta yangu hapa, Isa kazaliwa Ukristo haupo, na sasa anapelekwa mbinguni pia Ukristo haupo kabisa. Baada ya kupelekwa mbinguni wamegawika wenyewe makundi manne, na hayo makundi manne ndio Wakristo wamo. La kwanza waliitwa Yakubia. Al-Yakubiyatu, Yakubia ndio wa Roma na makao yao makuu yako kule Italy. Kundi la pili waliitwa Nasturia. Nasturia ni wanaitwa Walutheri, KKKT. Makao makuu yao ni Ujerumani.
Ujerumani ndio Walutheri. Wakapatikana kundi la tatu wanaitwa Malakania. Malakania ndio Waanglikana na makao ya makuu ni Uingereza. Uingereza hui hata mjumbe wa nyumba kumi kama sio yeye Anglikana, na ndio dini ya mfalme wa Uingereza, Anglikana. Kundi la nne ndo wakawa Islamia, ni wale wanafunzi wake 12 ambao walimfuata Isa alayhi salatu wassalam. Nukta yangu hapa, imani yetu sahihi, Nabiullah Isa sio Mungu, Isa sio mtoto wa Mungu, Isa sio Mungu katika waungu watatu. Isa ni nani kwa Muislamu? Isa ni mja wa Mungu, Isa ni mtume wa Mungu, Isa ni neno la Mungu, Isa ni roho wa Mungu. Amezaliwa, Ukristo haupo. Amekwenda mbinguni, Ukristo haupo. Hiyo ndio imani yetu na ndiyo imani ashike kila Muislamu, biduni takakui wala tazazui wala tanhaddi. Uislamu wetu unasimama hapo, walau kariha albakuna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.